Kwa majina naitwa Mwalimu Glory Mnene. Napenda kuzungumza na wazazi jioni ya leo. Wazazi tunaombwa kutembea pamoja na watoto wetu, hasa wazaliwa wetu wa kwanza, kwa ajili ya kusema nao, kwa ajili ya kuwaelekeza, lakini pia tuwafundishe. Wakati mwingine adui anaweza kuachilia nguvu ya mafarakano kwao kwa sababu watoto wetu wametengwa na sisi, wamewekewa mipaka na sisi kwa sababu ya nafasi zao zilipoondolewa kwao. Kwa hiyo wazazi, naomba tuwe wepesi kusema na watoto wetu, lakini tuwafundishe njia na tuwaongoze. Ile nguvu ya kutolewa kwenye nafasi ina uwezo wa kusababisha mtoto na mzazi kuwa na vita kubwa, hata kutengana kabisa. Kwa hiyo naomba wazazi tuwaombee watoto, tuwapende, tuwasikilize mahitaji yao, tusikilize haja walizonazo, kwa sababu wakati mwingine wanatamani kushirikisha mahitaji yao, lakini hawawezi kwa sababu hawana uhusiano mzuri na mzazi. Kwa ajili yao, ili Mungu akapate kuonekana akitokeza vitu ndani ya mwezi wa 10, hata kama tumeumaliza, lakini ni mwezi ambao tumesafiri nao kuanzia tarehe 1 tukiwasemesha wazaliwa wa kwanza na kuwaombea. Lakini leo tunakwenda kuhitimisha kwa sadaka, na wale ambao wako mbali wametuma majina yao. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuwaombea ili warudi kwenye nafasi, lakini pia utukufu wa Mungu utembee pamoja nao, lakini pia ile heshima ya Mungu itembee pamoja nao, lakini ule ufunguo wa nyumba ya Daudi anaosema ya kwamba atafunga na wala hakuna afungaye, naye atafungua na hakuna afunguaye, aweze kutembea nao, aweze kufanya vitu vikaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Basi moja kwa moja tuende mbele za Mungu. Na wewe unayenitazama sasa, nenda mbele za Mungu. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza au mtoto wako, nenda mbele za Mungu, mpeleke mbele za Bwana. Kuna mahali ambapo anapita, kuna kitu ambacho hakiendi sawa kwake, lakini hebu mpeleke mbele za Mungu. Kama mzaliwa wa kwanza aweze kurudi kwenye nafasi, aweze kutembea na utukufu wa Mungu, lakini pia aweze kutembea na ufunguo, aweze kutembea na heshima ya Mungu. Tushikamane kwenye ulimwengu wa roho, tuombe pamoja. Baba yetu Mungu mtakatifu, unayeishi milele, unayetawala katika mbingu na katika nchi, tumeuona wema wako, tumeona fadhili zako, tumeona jinsi ulivyo mwema na mwaminifu katika maisha yetu. Tumekuona Baba yetu wa mbinguni ukitutendea mambo makubwa mno ya ajabu. Tangu tarehe 1 ya mwezi wa 10 tumekaa langoni kwa ajili ya kusemesha mwezi, lakini pia kwa ajili ya kuwaombea watoto wetu. Baba, ninasogea mbele zako Mungu jioni ya leo, ninaomba toba, ninaomba rehema. Mimi kama mzazi, e Bwana, naomba unisamee, unirehemu na kunihurumia. Inawezekana wazaliwa wangu wa kwanza, kuna mahali ambapo Mungu nilinyamaza, nilikaa kimya, nao wakaibiwa nafasi zao, nao wakapoteza nafasi zao, yamkini hata si kwa chakula, lakini Bwana adui aliona mbali katika hatua zao. Baba, ninaomba toba na rehema kwa ajili yao, ninatubu kwa ajili ya nafasi zao, ninatubu kwa ajili ya cheo ambacho umewapa e Bwana, maana ulisema ya kwamba tangu siku ya kwanza walipobebwa tumboni, ulijua Bwana jinsi ambavyo Mungu umewabebesha vitu vya thamani, lakini adui alikuwa anawinda vitu vya thamani, alikuwa anawinda heshima yao, alikuwa anawinda kibali chao, alikuwa anawinda cheo chao, alikuwa anawinda ule ufunguo ambao Bwana walikusudiwa kuja nao duniani. E Bwana, ninaomba ukapate kusamehe sasa, ukapate kurehemu, mfalme wa amani, ili kwamba watoto wetu wakapate kurudi kwenye nafasi zao. Utusamehe sisi kama wazazi, uwasamehe watoto wetu e Bwana, maana walipopoteza nafasi zao hata wao wenyewe hawakujua. Ninaomba e Bwana jioni ya leo, na wale ambao wameshirikisha majina ya watoto wao, na wale ambao saa hii Bwana wanitazama wameshika majina ya watoto wao na wenyewe ni wazaliwa wa kwanza, Baba ninaomba ukapate kusamehe. Baba ninaomba ukapate kututakasa, ili kwamba e Bwana tunapowasogeza watoto wetu na kuwarejesha kwenye nafasi, Bwana wakapate kibali. Na saa hii Bwana, kwa majina yao unawajua, kwa majina yao Mungu unawajua, tumeyaleta mbele zako tukiambatanisha na dhabihu, tukiambatanisha na sadaka, na kuomba ukawarejeshe kwenye nafasi e Bwana, ukawarejeshe kwenye lile kusudi ambalo walikusudiwa, maana nafasi imebeba heshima, maana nafasi imebeba nguvu, maana nafasi imebeba kibali, maana nafasi imebeba utukufu, maana nafasi imebeba cheo. E Bwana, jioni ya leo naomba ukawarejeshe tena, naomba ukawakumbuke tena watoto wetu, wazaliwa wetu wa kwanza, wa kike na wa kiume. E Bwana, yawezekana wengine ni watu wazima, kuna mahali wanapita, lakini ni kwa sababu nafasi zao ziliondolewa, nafasi zao zilinyang'anywa. Na kuomba e Bwana, jioni ya leo ukawarejeshe tena, jioni ya leo ukawakumbuke tena, jioni ya leo ukawasaidie tena, jioni ya leo ukawatetee tena, jioni ya leo e Bwana ukasimamishe kusudi lako kwa Mungu alikusudia kutembea nao, ukapata achilia utukufu kwao, watembee na utukufu wako e Bwana, watembee na utukufu wako e Bwana, watembee na kibali chako e Bwana, watembee na heshima yako e Bwana, watembee na nguvu zako e Bwana, watembee na ule ufunguo wa nyumba ya Daudi ambayo Bwana ni heshima, ni ufalme e Bwana kwenye ulimwengu wa roho. Watembee na ufalme wao, maana utakwenda kuweka mabegani mwao, nao wakawe na mamlaka ya kutamka, wakawe na uwezo wa kutamka, wakawe na uwezo wa kufanya, wakawe na uwezo wa kutenda, wakawe na uwezo e Bwana Mungu wa Israeli. Maana waliponyang'anya nafasi, walinyang'anya na uwezo wa kusema vitu. Basi Mungu, najua jioni ya leo utakwenda kutenda jambo juu ya mzaliwa wa kwanza, na yule anayenitazama ukamtendee Bwana, ukamfanyie mambo makubwa, ukamrejesha kwenye nafasi yake, hata kama alinyang'anywa nafasi akiwa tumboni, hata kama kuna namna ambavyo alisafiri pia na maneno mabaya akiwa nje ya nafasi, yale maneno yakamweka kifungoni. Naomba umsaidie, naomba umuokoe, muokoe kijana huyu, mrejeshe kwenye nafasi, muokoe dada huyu, mrejeshe kwenye nafasi, muokoe baba huyu e Bwana, mrejeshe kwenye nafasi, muokoe mama huyu, mrejeshe kwenye nafasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu hautawaacha. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu hautanyamaza juu ya wazaliwa wetu wa kwanza. Tunakushukuru kwa ajili yao, tunakushukuru kwa sababu umewarejesha kwenye nafasi, tunakushukuru kwa sababu umewatendea tena ishara kubwa ya wema. Tunakushukuru kwa sababu hawataonewa tena, hawatalia tena, watakuwa na mamlaka, watakuwa na kibali, watakuwa na nguvu, watakuwa na uwezo wa kutamka, watakuwa na uwezo wa kutenda e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba Mtakatifu, ninajua kwenye nafasi kuna vita, kwenye nafasi kuna vita, nami nasimamisha jeshi la malaika katika nafasi ambayo umewarejesha leo. Hiyo vita ambayo inainuliwa na nguvu za familia na wachawi na majini na mapepo hazitafanikiwa. Hivyo vita havitafanikiwa, hizo roho za uharibifu hazitafanikiwa. Ewe shetani unayepambana na wazaliwa wetu wa kwanza waliporudi kwenye nafasi, hautafanikiwa. Ninakataa hiyo roho ya vita, ninakataa roho ya mashambulizi kwao, ninakataa roho za mauti kwao, ninakataa roho za magonjwa mabaya kwao, ninakataa roho za ajali kwao, ninakataa roho za mafarakano kwao. E Bwana, ulipowarejesha kwenye nafasi, unaenda kutembea pamoja nao, unakwenda kuwadhibitishia ukuu wako na nguvu zako siku zote za maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba utukuzwe, Mungu wetu uinuliwe. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo, asante kwa ajili ya majira haya uliyotupa e Bwana. Tunajidhabihu na kujiweka mikononi mwako. Tunakuomba Kristo Yesu Bwana, maombi haya yasiyo ni mwisho, bali tukaendelee kutembea nayo, yakawe ni ufunguo wa kuendelea kuwafungua watoto wetu, wazaliwa wetu wa kwanza, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe umetufunulia haya, ni kwa makusudi na mpango wako, ili kutusaidia na kutufikisha kwenye kusudi lako. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba tukishukuru na kuamini, amen. Mpenzi mtazamaji unayenitazama saa hii, ninakushukuru kwa kuwa umefuatilia maombi haya. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akulinde. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuomba. Tufuatilie zaidi kwenye YouTube, utaendelea kupata mafundisho yetu, lakini zaidi uwasiliane nasi kwa simu namba 0757 81 22 36 au 0784 46 36 36. Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na jioni njema. Amen.